Mais les sauver au dernier, il s'appelle Omega. Tant qu'il y a la vie dans mon corps et que tu n'as pas décidé, je n'ai pas peur, car aucun homme n'a l'économe qui décide la fin de mon parcours. Même quand ma chair mais la chair, mon espoir sonnerait, j'attendrai Omega. J'ai couru jusqu'au bout mon parcours, jusqu'à la ligne. On m'attend Omega. Quand mon dernier lait se lève pour moi, mon rédempteur qui me défend. Alpha Omega. Haleluya. Kweli Yesu ni Alfa na Omega ndani ya maisha yetu.
Amen.
Wakati tunapoimba, katika kuimba kuna kwaka pia mahubiri. Hii nyimbo inanikuia mroho every day, every time, na ndio maana najisikia kuimba kidogo kwa sababu inamaanisha mingi sana ndani ya maisha yangu na inamaanisha mingi sana ndani ya maisha yako wewe mwenye uko mahali hapa. Hata sote katika neno letu la siku ya leo, tema yetu ya leo iko hivi: hakuna jambo inayomshinda Mungu kwa sababu yeye ni mkuu. Hakuna jambo linalomshinda Mungu wetu aliye juu mbinguni kwa sababu yeye ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu kuliko kila kitu kyote. Tukamjua Mungu wetu combien de fois iko grand, hatuwezi kuogopa na kitu yoyote. Tukimjua Mungu wetu ni nani, coronavirus haiwezi kutuogopesha hata kidogo. Tukajua Mungu wetu ni nani, hakuna jambo linaloweza kukuogopesha wewe Mkristo uko mahali hapa. Ukajua mahali kwenye Mungu alishaka kukutosha, hauwezi ogopa na kitu yoyote. Wewe ni mwenye uko mahali hapa, anza kuwaza kwanza malipo yapata yenye Mungu alishakushindania. Kwa juu nilipenda kuna kwa watu ile waligonjwa dunia mzima, ulipenda mzima inatikisika. Mimi niko mtu wa Goma, nilitoka Goma. Every day watu wangapi wanakufa kule na masasi? Every day watu wangapi wanakufa Afrika na magonjwa ya kila aina? Fikiri mahali kwenye ulitoka. Tufikiri vita zetu tulipita ndani. Unapita mvita 1994, unapita 1997, unapita mvolka, unapita mvita ya barebele, ya wamaimai, ya banini, wewe unajua. Pourquoi Ebola kama corona inaweza kushitula wewe Mkristo uko mahali hapo?
Amen.
Tunapasha ubiri mambo yenye kunafanyika dunia, kwa sababu Biblia imesema muhubiri yale mnayoona na yale mnayosikia. Hii ujumbe nilipataka ilikuwa samedi le 29 février, ndio nilipataka hii ujumbe, na hii magonjwa yakuya mai mwingine. Nilikuwa nikilala asubuhi, Mungu akianza nipatia ufunuo, na hiyo ufunuo ilikuwa ya dada moya hivi. Wakati nilipokuwa visite na Roho Mtakatifu, ningepata ile ufunuo. Wakati nilipomaliza pata ile ufunuo, nikashituka. Wakati niliposhituka, nikianza pata hii message, ingekuwa kama vile moto ndani ya roho yangu. Hata sikuresista kubakia mkitanda nikilala, nikipita na shituka, nikipita ninalamuka, nikaanza andika yale yote Roho Mtakatifu iko ananiambia.
Amen.
Hata wakati niliposhituka, nikaenda kwa mume wangu mchungaji, nikamwambia kuna ujumbe Roho Mtakatifu amenipatia, na ile ujumbe ni sharti nihubiri siku ya Mungu mkanisa, kwa sababu nasikia moto ya ajabu ndani mwangu sahihi. Hii ujumbe ni yako wewe mwenye uko mahali hapa. Hii ujumbe ni yako wewe mwenye uko unanifuata, na kama unaweza nitia live, karibu sana. Hii ni ujumbe wa watu wa Mungu. Mungu alipenda tuiongelee siku ya leo. Anasema hakuna jambo linaweza mshinda yeye, kwa sababu yeye ni mkubwa sana. Acha twende tusome Biblia yetu. Tusome katika Isaya 66:1.
Ndiyo.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu na dunia ni kibao cha kuegemeza miguu yangu. Mungeweza kunijengea nyumba ya namna gani? Hiyo pale.
Amen.
Na kuniwekea wapi mahali pa kupumzika? Amen.
Amen. Bwana anasema, Bwana Mungu wetu, ule uliyeamini, ule mwenye alikuleta mahali hapa siku ya leo, ase mbingu ni kiti changu cha enzi, aseme na miguu yangu ndio yenye nasimamaka hapa kudunia. Maana hii dunia yote inajaa miguu ya Mungu, hatuwezi iona. Mimi ndio vile anasema, aseme mnaweza nijengea mahali gani pa kuikalia? Notre Dieu est grand. Je ne sais pas pourquoi tuko tunaogopa. Waamini wa Yesu, haleluya.
Amen.
Je ne sais pas pourquoi tuko tunaogopa. Je ne sais pas pourquoi tunashituka. Je ne sais pas pourquoi unaweza siuwe nini. Je ne sais pas pourquoi unalia miaka na miezi. Siku ya leo nakwambia kama Mungu wetu iko plus grand. Iko plus grand que ton problème. Iko plus grand kwa kushinda mahitaji yako. Iko plus grand kushinda kila kitu kyote ndani ya maisha yetu. Mungu ni mkubwa sana. Hata tule tusome tena neno letu. Tusome katika Isaya, ile ile Isaya 40 26 à 27.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja asiyekuwapo mahali pake. 27. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana aisione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Da. 27 inaisha. Inaisha 27 inaisha.
Basi. Asante sana. Mungu anasema seme, nani aliyeumba vitu vyote hivi vile tuko tunaona? Anasema tangu mwanzo wa dunia haukusikia kama yeye aliumbaka yote. Yeye ndiye aliumba kila kitu kyote. Mataifa hii yote ni yake. Australia ni yake. Etazini ni yake. Kontinent zote ni zake. Yeye ndiye aliumbaka yote. Na anapermettraka kila kitu kyote kifanyike. Kama hii magonjwa ilikuya, alipermettre ifanyike. Na iko na marezo zake zenye zilituma anapermettre ifanyike. Anasema hapa kwa verset ase, kwa nini? Kwa nini unalialia? Kwa nini unaendelea kulia? Kwa nini unaendelea kunungulika wewe mwenye uko mahali hapa? Kwa nini haulalake usiku? Kwa nini unaendelea kunungulika ndani ya maisha yako? Unamtumikia Mungu unachoka, unaomba unachoka, unatafuta unapeleka mahitaji fasi na fasi mpaka unachoka, mpaka unajisikia hauna tena omba ya kuishi, mpaka unajisikia hauna tena hata wakati na saa ya kuomba, unasema acha tu niingie kukanisa, acha Ulishakaomba unachoka, ulishapana mahitaji unachoka, ulishakapana sadaka unachoka, ulishatumikia Mungu unachoka, basi unasema basi tabakiaka tu hivi. Usiseme basi, mtu wa Mungu. Ile basi inatia point finale ndani ya maisha yako, na hapo point finale ya maisha yako iko mikono ya Mungu.
Haleluya.
Na nakuja kukutia moyo, nikuonyeshe combien de fois Mungu wetu ni mkubwa, combien de fois Mungu hiyo hitaji yenye inakawia ndani ya roho yako, ile hitaji iko natuma haulale maisha yako yote, hitaji tu moya, Mungu wetu uko capable kukupatia hayo. Hakuna jambo linamshinda Mungu wetu. Tujitie moyo watoto wa Mungu, tumtazamie yeye. Kuna wakati yenye unatazamia Mungu, kuna wakati unapasha kudécider kama mtoto wa Mungu, unasema trop c'est trop. Unasimama unasema trop c'est trop, nimelia siku ya kutosha, nimeombea hitaji muda wa kutosha, mon Dieu, trop c'est trop, I want to see you in my life. Ninataka nikuone juu ya watoto wangu, ninataka nikuone juu ya maisha yangu. Tangu nilifikaka Ulaya siyapataka kitu, ninatumikaka, siyauzaka hata parcelle. Pourquoi? Pourquoi yote anaweza endurer ndani ya maisha ya watoto ya Mungu? Kwa nini? Unaweza kuwa mahali hapa unateseka, unalia usiku na mchana, tangu nilifika huku, mbona mahitaji zangu haziyatimilikaka? Na kweli mtu anarisikia kukufa ndani ya ahadi. Pourquoi? Shetani anatuibaka baraka zetu, watu wa Mungu, lakini tusimwachie nafasi, tusimwachie nafasi atumalize mpaka mwisho. Tusimame imara. Shetani alishatuiba watoto yetu, anatuiba wabwana wetu, anatuiba baraka zetu, na sisi tunabakia tu, mimi ndabakia tu vile, ndabakia tu vile, nilishaomba ninachoka, nilishapana mahitaji yangu ninachoka, ndabakia tu vile. Hapana, usibakie vile. Hii ni muda ya kusimama, hii ni muda ya kudéclarer mahitaji yako, hii ni muda ya kudéclarer juu ya watoto wako. Watu wanalia muda ya kutosha. Wewe mama mwenye uko mahali hapa, baba mwenye uko mahali hapa, watoto wako wako kama Afrika, watoto wako yuko maprison, watoto wako yuko ndani ya vitu visiyompendeza Mungu. Ulishalia mpaka ulishachoka, usikate tamaa. Mungu uko tayari kukubadilishia kila kitu vyote. Ni wakati ya kusimama. Tuko leo tunaingia mu Mars 2020. Baraka zako hauzifikiake tu. Sasa ingine na wengine wanapatiana madate 2012 nakufanyizia hii, 2020 nakufanyizia hii. Kweli na ile kitu unaiona inakuya mbele yako, unaiona Mungu alisema atakufanyizia, Mungu alisema atakupatia mtoto kweli, na unaona unabeba mimba, lakini shetani anakia anavuruga na ile mimba na inatoka. Haiko mapenzi ya Mungu kukuwa anapoteza baraka zako. Haiko mapenzi ya Mungu unaona baraka yako inafika mikono yako, lakini inakupotea kama vile mai unaweza tia mikono. Haiko mapenzi ya Mungu. Wandugu, tuko na adui, na adui yetu ni shetani. Iko anatuiba baraka usiku kama vile mchana. Tusibakie kimya, tusimwachie atuibe watoto yetu, tusimwachie nafasi atumalize mpaka mwisho, tusimwachie. Hata tume tusome Biblia, tuondoe uoga, tuondoe mashaka. Ni wakati ya kusimama. Acha tusome neno letu katika Mwanzo, Genèse 32 22 à 20.
22.
Genèse 32 22 à 30.
Karibu kwa yule aliyepata.
Tupendea 30.
Ndiyo. 32 22 30.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 32 22 hadi 30.
Mhm. Amen.
Akaondoka usiku ule, akawatwaa wazee wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki. 23. Akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. 24. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. 25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache, niache, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu wa watu, nawe umeshinda. 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. 30. Yakobo akapaita mahali pale Penuel, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafasi yangu imeokoka. Amen. Na nafsi yangu imeokoka.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna wakati yenye sisi wanadamu tunapitiaka muvipindi mpaka na wanadamu wengine wanatupanga majina, kama vile walivyompanga Ana jina, wangekuwa wanamuita Ana ni tasa, na wao kuna jina yenye washakupanga, wanaanza kupanga ona ule shomere, ule aole wake, ule tasa, ule mtu fulani. Hata mafamie, kuko mafamie ziwashapanga jina, familia ya wafuta wangi ile, familia ya watu wenye waole wake, familia ya washarati ile. Mungu ana uwezo wa kubadilisha majina, ndugu yangu mwenye uko mahali hapo.
Amen.
Mungu alibadilisha jina ya Ana mwenye walimuitaka akaseme yeye ndio tasa. Alikuwa akipita tu Penina anamuita tasa, akipita tu watoto wa Penina tasa. Lakini Mungu alibadilishaka jina yake, angekuwa Mama Samuel. Amen.
Amen.
Mungu alibadilisha jina ya Ibrahimu. Balikuwa wanamuita ndio Abrahamu. Mungu akampatia jina ya Ibrahimu. Mungu alibadilisha jina ya Saulo akampatia Paulo. Mungu ana uwezo wa kubadilisha watoto wako wenye wapendi kuokoka. Mungu ana uwezo wa kubadilisha jina yako, ndugu yangu mwenye uko mahali hapa. Wengine walishawaita divorce, ukisema papa fulani, oh, Papa John, ule Papa John mwenye kwa divorce, ndio ishakuwa Tusikubali tufikie mpaka mwisho, tukufe na tukupokea yale Mungu aliyopenda. No, no. This is the time ya kusimama na kudeclare baraka zako. Tunasoma hapa habari za Yakobo. Sote tunaelewa habari za Yakobo, jinsi mama yake alidevia baraka, akadevia mkuu wake Esau, baba yake akambariki, akaenda na baraka za ndugu yake. Na wakati siku zote za maisha yake alikuwa tu ndani ya vita na ndani ya mateso na kukosa amani. Yakobo yeye ule anaenda apenda Rachel, pahali wampatie Rachel wanaenda mpatia Lea. Yakobo kwa myomba yake wakakorogana, maisha yake yote tungekuwa na ya ovyo ovyo tu, mpaka akafikia hatua ya kwenda kukutanana na ndugu yake Esau mwenye ndugu yake Esau mwenye alibeba baraka zake. Yakobo alijuaka kama maisha yake haiko inaendelea mzuri. Wewe ulishajitia moyo, ase maisha yangu iko naendelea bien, I'm okay. But I want to tell you today you are not okay. Juu roho yako iko ndani mahitaji mingi za ushazifunga tu wewe peke, unazistope tu ba sitaziombeaka tena. Lakini roho yako iko na dai yazo, iko inazidai. Yakobo akasema, na mimi nateseka muda wa kutosha, ninahangaika muda wa kutosha.
Amen.
Mungu, sasa ninatumikia nani Rachel, bananipatia Lea. Tena sasa ingine ninatumika, babibi nao wanaleta babichakazi yao, ninazalazala nao tena, na Rachel mwenye naye tena naye haiko na zala. Yakobo akasema enough is enough. Kuna wakati unapaswa sema enough is enough. This is the time to stand up. Yakobo akasema yale nimepitia ndani yametosha. Akajaliwa neema wakati alipokuwa akaenda kwenda kumuona ndugu yake Esau, akajaliwa neema kutembelewa na mtu. Kisa yule mtu alikuwa Mungu mwenyewe, alikuwa malaika wa Mungu. Na unaweza jaliwa neema ya kupokea, ya kuingia ndani ya presence de Dieu. Kama vile Ana alikuwaka bien sûr, alikuwaka anaenda kwa hekalu siku zote, but one day, one day aliingia ndani ya presence ya Mungu na Mungu akamkumbuka. Kuko one day yenye unapaswa ingia presence ya Mungu na kudeclare baraka zako.
Amen.
Yakobo akaanza pigana na ule mtu. Alijua kama ni Mungu, alijua kama ni mtu wa Mungu, alijua kama ni malaika wa Mungu, I don't know. Biblia inasema walianza pigana usiku mpaka usubuhi, mpaka tu nibariki, mpaka Yakobo akusemaka hata seme unibadilishie jina, unifanye hivi, akadeclare baraka mpaka tu unibariki. Na wewe unapasha declare baraka zako, usibaki kimya, usibaki unaikala tu, ulishalitiki majina zibashakupatia ushaka zitiki, na ulishajikalia hapo na mastress, ushajikalia hapo na manunguniko, ushajikalia hapo na unasema basi mimi nangoja tu kwenda mbinguni. Mungu alishakupatia maahadi mingi. Why? Why unaendelea kuishi ndani ya ndoto? Ti leo kingali naonaka tu, naona tu, naona tu. Ninaona ninazala, ninaona ninazala na kuzala hauzalaki. Ninaona nina wina, ninaona nina win lottery. Tunapatana ile ndoto. Ninaona nina win lottery. Akisa unalamuka mu account yako mko minus. This is the time to stand up, church. Yakobo akasimama, wakapigana na ule malaika busiku mpaka busubuhi. Yakobo akasema sitakuacha mpaka unibariki. Kamata hatua juu ya maisha yako. Na mimi nikamate hatua juu ya maisha yangu. Trop c'est trop. Yakobo akakokotana na ule malaika usiku mzima mpaka usubuhi. Sitakuacha mpaka unibariki. Ule malaika alikuwa hana shwa tena. Kumbe kuna wakati yenye Mungu anapaswa kubariki, Ya kuiombea ya ajabu. Kumbe maisha yako yamefungwa ajabu, lakini unafikaka tu, Mungu nisaidie, unifungue, Mungu nisaidie, unikumbuke, Mungu saidia watoto yangu wafungue. Kumbe watoto wako kule kwenye wako wamefunga kimaajabu. Inahitaji maombi ya kinaganaga, inahitaji madesisio za ajabu. Ninajua Yakobo naye alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anaomba kila siku, Mungu nibadilishe, Mungu nikumbuke, Mungu nitetee, Mungu kumbuke watoto yangu. Lakini Mungu alikuwa tunasikia tu maombi yake ya kawaida. Mara ile siku Yakobo akasema, mara Mungu sitakuacha mpaka unibariki. Philadelphia tuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hatutakuacha mpaka ubariki kanisa. Tunapita vitu vya mingi. This is a Philadelphia Miracle Church. We need to see miracles in this church. Tunapasha kuona miujiza ndani ya hii kanisa. Yes. Yakobo akasema unibariki. Ule malaika akaona kunakucha, akasema ninakubariki, basi nitakubadilishia jina, hautakuwa tena Yakobo, utakuwa Israeli. Ambia Mungu abadilishe jina yako. Ambie Mungu abadilishe historia yako. Unateseka muda wa kutosha, simama imara. Kwa nini kukubali maproblemu za uko nazo? Kwa nini kukubali watoto wako, mtoto wako mdogo abakie afike? Machozi, machozi mama, machozi mpaka kumagoti. Mtoto wako bebe unamwacha afike. Kwa nini kukubali mpaka leo mtoto wako abaki? Watoto wako, kwa nini kukubali baraka zako mpaka leo hauzipate? Kwa nini kukubali? Kwa nini kukubali ule anaye aendelee kukula baraka zako? Walifundisha juu ya saving. Unatumikaka lakini pesa zako hazionekanani, zinapoteaka tu vile. Pourquoi? Ni wakati ya kusimama. Ambia Mungu abadilishe maisha yako. Mungu abadilishe jina yako. Alibadilishaka jina ya Ana, alibadilishaka jina ya Ibrahimu, alibadilishaka jina ya Yakobo. Na wewe omba Mungu akubadilishie jina. Alibadilisha majina za watu wengi, alibadilisha jina ya Paulo. Mwambie na wewe Mungu abadilishe jina yako. This is a time unapasha declare baraka zako. Hapana kudeclare kawaida. Ongeza hatua ya imani. Ondoa uoga. Uoga nayo inatumaka tupokee baraka zetu. Ondoa manunguniko. Manunguniko nayo inatumaka tupokee baraka zetu. Ulishabakia tu basi, njoo vile tu, njoo vile tu. Wanakunyang'anya Bwana, njoo vile tu. Wanakunyang'anya baraka zako, njoo vile tu. Naona wakia njoo vile tu, ninaenda kukanisa. Njoo naona watu wanakia mkanisa wako baridi. Kumbi na mioyo zetu ziko baridi. Na mahitaji zetu zisha kwa ngonjele. Njoo naona tuko tu mkanisa tunaimba ndio korelima, lakini wapi? Vitu haviendeke kunyumba. Usiku na mchana hauko na lala. Na pastor wako ajue mahitaji uko nayo. Mwili na kutesa, magonjwa yanakusumbua, unanyamaza tu kimya. Mungu ana uwezo wa kubadilisha jina yako. Acha tusimame. Tusimame. Wewe mwambie Mungu abadilishe jina yako. Umwambie Mungu unaomba muda wa kutosha. Umwambie Mungu uliniahidiaka hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, pourquoi siko nakifikia, miaka inaenda. Pourquoi? Umwambie Mungu akurudishie yale yote shetani alishakukuiba. Acha tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio msaada wetu Bwana. Wewe ndio kimbilio na msaada wa mbali na karibu. Tazama siku ulinipatia hii ujumbe juu ya watoto wa Philadelphia. Mungu ulinipatia hayo kwa roho ya moto ya ajabu. Kwa sababu ulijua watu wamejaa na maproblem. Ulijua watu wanajaa na mahitaji zenye zishakuwa frozen ndani ya roho. Ulijua watu wanajaa na maahadi zenye hazitimilikake ndani ya hii kanisa. Mungu, muda wa mihuri Kumbuka maisha yetu, kumbuka maisha yetu. Kama tukamate probleme zetu au sérieux, nani watatusaidia chini ya hii dunia? Umetufunza na kuambia uko grand, unasema hakuna kinachokukushinda, unasema